Mpendwa mtazamaji, naomba nikusalimu masaa haya katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo ipate kuwa pamoja nao. Natumai Mungu amekulinda, hata nami amenilinda na amejalia neema. Ningependa na ili kwamba tuweze kuendelea na fundisho letu la kukesha sehemu ya tatu, na ningependa tuombe ili tuweze kuendelea. Tunaomba. Baba yetu na Mungu wetu ishie mahali pa juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru kwa sababu ya neema zako na fadhili zako ambazo umenijalia na umejalia mtazamaji. Masaa haya naomba ili kwamba ukanene nasi kupitia kwa neno lako tunapoangalia kukesha sehemu ya tatu. Ukawe pamoja nasi tunapoanza hadi tamati. Ndilo ombi langu katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, naomba na kushukuru. Amen. Basi mtazamaji, nataka tuweze kuingia na kuangalia kukesha sehemu ya tatu. Katika sehemu ya kwanza tuliangalia na tukaona ya kwamba Mungu ako na nyumba yake, Yesu ako na nyumba yake ambayo ni kanisa lake lililo hai, nguzo na msingi wa kweli. Na tukaona katika hiyo nyumba aliacha watumwa wake. Ndio maana katika sehemu ya pili tuliangalia watumwa wale walioachiwa kazi, na tukaona katika watumwa kuna aina mbili. Kuna wale ambao watakuwa waaminifu na kuna wale ambao si waaminifu. Na tukaona wale waaminifu wanapeana chakula cha wakati, yani ujumbe wa wakati. Na tukaona ujumbe wa wakati wetu kipindi cha mwisho duniani ambao unaenda dunia mzima upate kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, ndipo mwisho upate kuja, kulingana na kitabu cha Mathayo 24 mstari wake na 14. Tukaona ni ujumbe wa malaika watatu, ujumbe ambao unaandaa watu watakaomcha Bwana na kumtukuza kipindi cha mwisho duniani, watu watakaomwabudu Mungu wa kweli, muumba wa mbingu na nchi na vyote vilivyomo. Na tukaona ni jinsi gani ya kumtukuza Mungu, ni jinsi gani ya kumcha Mungu, na tukaona ni jinsi gani ya kumwabudu Mungu wa kweli, na Mungu wa kweli ni Mungu mgani, katika sehemu ya pili. Na tukaona watumwa wale walio na akili, walio waaminifu, watapeana ujumbe huo wa mwisho duniani, ujumbe wa malaika watatu, kuonya watu dhidi ya Babeli ya mwisho duniani, na kuonya watu dhidi ya ibada ya mnyama, sanamu ya mnyama, alama ya mnyama na hesabu ya jina la mnyama ambayo ni 666 ama 666. Lakini siku ya leo ningependa tuweze kuangalia talanta waliopewa wale watumwa. Maana tuliona kila mmoja anayekubali kujiunga na kanisa hilo la Mungu ama nyumba ya Mungu, tuliona ya kwamba kila mtu anayejiunga na nyumba hiyo anakuwa mtumwa wa Bwana wetu, anakuwa mtumwa wa Yesu Kristo. Na hivyo anapokuwa mtumwa wake, bila shaka kila mtumwa amepewa talanta katika nyumba ya Mungu. Na hapo ndio nataka nianzie. Lakini kabla sijaanza kuangalia talanta, hebu nisome mafungu yaliyohusiana na jambo hilo la kukesha. Marko 13 mstari wake wa 33 na mpaka mstari wake wa 36. Maandiko anasema, angalieni, kesheni, ombeni, kwa kuwa hamjui wakati ule utakapokuwapo. Mfano wake ni kama mtu mwenye kusafiri, ameiacha nyumba yake, amewapa watumwa wake amri, na kila mtu kazi yake. Kwa hivyo kila mtu alipewa kazi ya kufanya, na katika kazi ambayo ilipeanwa ni kazi ya kupeana ujumbe ama chakula cha wakati, ujumbe wa mwisho duniani. Naye amemwamuru mbawabu akeshe, kesheni basi. Kwa hivyo kila mtu anaambiwa keshe, kesheni basi, kwa maana hamjui anjapo bwana wa nyumba, kwamba ni jioni au kwamba ni usiku wa manane au awikapo njibi au ni asubuhi, asije akawasili ghafla akawakuta mmelala. Kwa hivyo kila mtu alipewa kazi ya kufanya, na Bwana alipopeana kazi, alipeana kazi pamoja na talanta.
za kufanya hiyo kazi. Kitabu ni kile cha Luka 19 na mstari wake ni wa 12. Basi akasema, mtu mmoja kabaila alisafiri kwenda nchi ya mbali ili ajipatie ufalme na kurudi. Kwa hivyo Yesu alienda kujipatia ufalme kisha arudi. Akaita watu 10 katika watumwa wake, akawapa mafungu 10 ya fedha, akawaambia, fanyeni biashara hata nitakapokuja. Lakini watu wa mji wake walimchukia, wakatuma wajumbe kumfuata na kusema, hatumtaki huyu atutawale. Ikawa aliporudi ameupata ufalme wake, aliamuru waitwe wale watumwa aliyowapa fedha, ili ajue faida aliyopata kila mtu kwa biashara yake. Kwa hivyo Bwana alipeana talanta ya kufanya kazi, alipeana talanta za kufanya kazi yake. Talanta gani ambazo Mungu amepeana katika nyumba yake kwa watumwa wake? Katika kitabu ni kile, nataka tuangalie talanta. Tunaangalia talanta ambazo Bwana alipeana. Kitabu ni cha Waefeso. Waefeso ni 4, tunaangalia talanta alizopeana Bwana kwa kila mtumwa. Kwa hivyo kila mtumwa alipewa talanta ya kufanya kazi. Waefeso 4 na mstari wake ni wa 11. Maandiko yanasema hivi, naye alitoa wengine kuwa mitume. Kwa hivyo kuna wale ambao walipewa talanta ya kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na waalimu. Kwa kusudi gani? Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Kwa hivyo kusudi la kupewa talanta si kwa ajili ya kujinufaisha sisi wenyewe, bali ni kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo na kazi ya huduma pia iweze kufanyika, kazi ya kupeana ujumbe wa mwisho duniani, ili kazi hiyo ipate kufanyika, kazi ya huduma itendeke, na hata pia mwili wa Kristo ujengwe. Tuliona mwili wa Kristo, maana yake mwili ni kanisa. Wakolosai 1:18, naye ndiye kichwa cha mwili, yaani cha kanisa. Kwa hivyo Yesu ni kichwa cha mwili, kichwa cha kanisa. Kwa hivyo Yesu angependa mwili wake, kanisa lake lijengwe na watu kuzidi kuitwa katika kanisa hilo kwa kupewa ujumbe wa malaika watatu, kazi ya huduma ifanyike. Na hivyo maandiko yanaendelea kutuonyesha kuna talanta zingine ambazo hazijatajwa katika kitabu hicho. Nataka nizisome katika kitabu ni kile cha Wakorintho. Wakorintho ni wa kwanza, Wakorintho wa kwanza 12 na mstari wake ni, hebu nisome kwanza mstari wake ni wa 28. Na maandiko yanasema hivi, lakini wacha kwanza nisome mstari wa 12 ili niende 28. Maandiko yanasema, maana kama vile mwili ni mmoja, nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja, vivyo hivyo na Kristo. Kwa maana katika roho moja si zote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, yaani kuwa katika kanisa moja la Mungu, mwili mmoja. Kwa hivyo Yesu ako na mwili mmoja, kanisa lake moja. Na kama vile mwili ukiwa mmoja uko na viungo vingi, ndivyo pia kanisa la Mungu liko na viungo vingi. Maana yake endelea kusema hivi, mstari wa 14, kwa maana mwili si kiungo kimoja bali vingi. Kwa hivyo Mungu, kama vile mwili uko na viungo vingi, pia anasema kanisa lake ni moja, lakini ni kanisa ambalo liko na viungo vingi. Na ndio maana katika mstari wa 4 hiyo wa Korintho wa kwanza 12 mstari wa 4 inasema, basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Kwa maana mtu mmoja kwa Roho amepewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa apendavyo Roho yeye yule, mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, na mwingine aina za lugha, na mwingine kutafsiri tafsiri za lugha. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule, akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Kwa hivyo kila mtu amegawiwa kipawa ama karama na Roho wa Mungu. Kwa hivyo Mungu anapeana karama katika kazi yake, lakini Roho ni yeye yule atenda hizo kazi zote. Ni yule Mungu ndiye anatenda hizo kazi zote kupitia kwetu kwa njia ya kutupatia hizo karama. Sasa wacha tuziangalie hizo karama. Buangalia hiyo Wakorintho wa kwanza 12:28. Maandiko yanasema, na Mungu ameweka wengine katika kanisa. Wa kwanza mitume, wa pili manabii, wa tatu waalimu, kisha miujiza, kisha karama za kuponya wagonjwa na masaidiano. Kwa hivyo hata masaidiano ni karama. Mungu amepea wengine kuwa na karama ya kusaidia katika kazi ya Mungu, masaidiano. Wengine wamepewa hata mali za dunia hii ili wasaidie katika kazi ya Mungu, ili pia wajali maskini, ili watu maskini wavutwe kwa injili ya Kristo kwa ajili ya kusaidiwa. Maandiko yanaendelea kusema na maongozi. Kwa hivyo kuna wale ambao wamepewa karama ya administration, ya uongozi katika kanisa la Mungu, na aina za lugha. Kwa hivyo hizo ndizo baadhi ya karama ambazo Mungu amepeana katika kanisa lake, na amepeana hizo karama zitumike kwa ajili ya kazi yake, si kwa ajili ya kujinufaisha. Hebu nikusomee pia karama zingine katika roho ya unabii. Katika kanisa la Mungu, kanisa la Mungu limepewa utajiri mkubwa wa neno la Mungu na ujumbe wa mwisho duniani, ujumbe wa malaika watatu, na Mungu amepeana karama kwa ajili ya kazi hizo. Na naomba nisome katika kitabu kinaitwa Adventist Home. Adventist Home, ukurasa wa 401 na ubeti wake ni wa kwanza, yaani nyumba ya Kiadventista. Kitabu hicho kinaitwa hivyo. Waadventista ni watu ambao wanaongojea kurudi kwa Yesu mara ya pili, walio na matumaini haya ndio wanaitwa Waadventista. Ndio maana kanisa la Mungu linaitwa Waadventista wa Sabato. Kwa hivyo ni wanaomngojea Yesu kurudi kwake mara ya pili, na pia wanatunza Sabato ya Mungu. Kiingereza wanaitwa Seventh Day Adventist. Maana yake wanatunza Sabato ya siku ya saba, Jumamosi, na pia wanangojea na wana matumaini makubwa ya kurudi kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa hebu sikia katika kitabu hicho inasema, why God gave us eyes, ears and speech. Kwa nini Mungu alitupatia macho, masikio na Kuongea, speech, ama kwa lugha nyingine kinywa cha kuzungumza. Inasema God gave men eyes that they might behold wondrous things out of his law. Mungu alipeana macho ya kuona na kutazama, kuangalia mambo ya ajabu kutoka katika sheria yake. Ndiyo, kuna mambo ya ajabu katika sheria ya Bwana. Sheria ya Mungu kuna ile moral law ama sheria ya amri 10 inayotuonyesha jinsi tunafaa kuishi na ndugu zetu na wenzetu, na jinsi tunafaa kuishi na Mungu wetu na kumpenda Mungu wetu, jinsi tunafaa kupenda majirani na vile tunafaa kupenda Mungu wa mbinguni. Amri 10. Kuna sheria ya kuhusiana miili yetu, jinsi ya kutunza miili yetu kama hekalu la Roho Mtakatifu. Kama vile yule ambaye alitengeneza pikipiki anakupea manual ya kukuonyesha hii pikipiki inafaa iwekwe petro na si diesel, inafaa iwekwe oil mahali fulani, na jinsi inafaa kutunza hiyo pikipiki. Ndivyo hata sisi miili yetu tumepewa sheria za kutuonyesha jinsi ya kutunza miili yetu kama hekalu la Roho Mtakatifu na kama hekalu la Mungu. Bila shaka usipotunza mwili vile unastahili, utaangamia na utaumia katika mwili wako. Tuone maajabu hayo. Sheria za asili, the laws of nature. Tunapoangalia uumbaji wa Mungu, vile Mungu ameumba, tunaona maajabu ya Mungu. Na tunapoona sheria ya asili ya uumbaji ya maumbile vile inavyofanya kazi, tunaona maajabu ya Mungu na vile Mungu ameumba. Ndio maana Zaburi alisema alipojiangalia akasema, I am fearfully and wonderfully made, yaani nimeumbwa kwa njia ya ajabu tena ya kutisha. Kwa hivyo macho ni ya kuona mambo hayo na maajabu ya Mungu, si ya kuangalia pornography ama kuangalia picha za watu walio uchi, si ya kuangalia maofu. Macho si ya kutazama mambo ambayo yataondoa mawazo kwa Mungu. He gave them the hearing ear that they might listen to his messages spoken by the living preacher. Ati Mungu alipeana masikio ya kusikia na kusikiliza ujumbe wa Mungu unaosemwa ama unaohubiriwa na mhubiri aliye hai. Kwa hivyo masikio si ya kusikiza mambo ambayo yanapotosha akili zetu. Masikio si ya kusikiza nyimbo ambazo zitaondoa mawazo kwa Mungu. Masikio si ya kusikiza maovu, ni ya kusikiza ujumbe wa Mungu. Heri asikiae maneno ya unabii wa kitabu hiki na kuyashika yaliyoandikwa humo, maana wakati umekaribia. Hiyo ni Ufunuo 1 mstari wake wa 3. Kwa hivyo Mungu amepeana masikio ya kusikia kweli zake. He gave men the talent of speech that they may present Christ as the sin pardoning Savior. With the heart man believeth unto righteousness, and with the mouth confession is made unto salvation. Kwa hivyo Mungu amepeana kinywa na ili tuweze ama talanta ya kuzungumza, na ili wanadamu wapate kumwakilisha Kristo na kusema habari za Kristo aliye mkombozi wa kuondoa dhambi.
aliye mkombozi wa kusamehe dhambi. Kwa hivyo vinywa vyetu tunafaa kuzungumza habari za Kristo. Tunafaa kupeana habari njema za Kristo Yesu anayesamehe dhambi, ili watu wamuone Yesu mwenye kusamehe dhambi, ili watu waachane dhambi wamkubali Kristo, wapate msamaha dhambi zao, ili wakapate kuokolewa, wasije wakapotea. Kutokana moyo mtu huamini hata haki, mtu anaamini hata haki, lakini katika kinywa mtu ukiri hata wokovu, hata wokovu. Kwa hivyo kuna talanta zingine za masikio, kinywa na macho tumepewa ili tusifanyishe kazi kwa ajili ya utukufu wa Mungu, si kwa ajili ya kujinufaisha katika mambo ya ulimwengu yasiyo na maana. Na ndio maana katika kitabu cha Warumi Paulo akizungumzia kuhusiana na kukiri jina la Yesu. Tunakiri kwa njia gani? Warumi 10 na nitaanzia mstari wake na 13. Na maandiko yanasema hivi, Warumi 10 na mstari wake nitaanzia 13. Maandiko yanasema, kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Kwa hivyo lazima tuliitie jina la Bwana ili tupate kuokoka. Sasa watu wanafikiria kuliitia jina la Bwana ni kwenda tu ukikiri, ukisema Yesu, Yesu, Yesu ama Kristo, Kristo. Hapana, nitakuonyesha, lakini kwanza wacha nisome mafungu yote. Nataka nisome mpaka mstari wake wa 15. Na maandiko yanasema, kwa kuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. 14. Basi wamuiteje yeye wasiyemwamini? Kwa hivyo lazima wapate kumwamini Yesu ndio wapate kumkiri, ndio wapate kuliitia jina la Bwana. Kwa hivyo lazima wamwamini Bwana kwanza ndio wapate kuliitia jina lake. Kwa hivyo huwezi kumuita yule ambaye hujamwamini. Hivyo ndio maandiko yanajaribu kusema. Kwa hivyo huwezi kukiri tu Yesu, huwezi kukiri jina lake yule ambaye hujamwamini. Kwa hivyo lazima kwanza umwamini ndio ukiri jina lake, ndio uliitie jina lake, ndio upate kuokoka. Maandiko yanasema tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Kwa hivyo lazima wasikie habari zake ili wamwamini, ili wapate kuliitia jina lake. Inaendelea kusema tena wamsikieje pasipo mhubiri? Kwa hivyo lazima kuwe na mhubiri ahubiri, watu wasikie, wamwamini yule ambaye wamesikia habari zake, alafu waliitie jina lake wapate kuokolewa. Inaendelea kusema tena wahubirije wasipopelekwa? Kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari ya mema. Kwa hivyo wapendwa, maandiko yanauliza tena watahubirije wasipopelekwa? Lakini tuliona ya kwamba tulitumwa, tulipelekwa. Wote ambao wamekubali kuingia katika kanisa la Mungu wameitwa na wakatumwa, wamepewa kazi ya kufanya na wakapewa talanta. Ndio maana wanafaa kupeana injili, wanafaa kuhubiri, wanafaa kupeleka injili ili watu wasikie habari zake aliye mkombozi wa ulimwengu, wasikie habari za Bwana muumba wa mbingu na nchi.
Baada ya kusikia wamwamini, baada ya kumwamini waliitie jina lake, ndipo wapate kuokolewa. Lakini watu wengine wanafikiria kuliitia jina la Bwana ni kuita jina lake vile anaitwa tu Yesu. Hapana. Ama Mungu ama Yehova. Hapana, si hivyo. Lazima tuelewe kumjua ni kwa njia gani ili tumuite yeye ambaye tunamjua na tunamwamini. Kitabu cha Yohana wa kwanza 2. Yohana wa kwanza 2 mstari wake ni wa 3. Lazima uelewe jina la Bwana ni nini ili uliitie jina la Bwana ukijua ni nini unaitia ama unaita. Yohana wa kwanza 2 mstari wake ni wa 3 na hata wa 4. Maandiko anasema hivi: na katika hili twajua ya kuwa tumemjua yeye Bwana. Kwa njia gani? Ikiwa tunashika amri zake. Kwa hivyo kama hatushiki amri zake, bila shaka hatuwezi kuwa tunamjua. Yeye asemaye nimemjua wala azishiki amri zake ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake. Kwa hivyo yule ambaye anasema anamjua lakini amekataa amri za Mungu, amekataa sheria zake, amekataa amri zake, huyo ni mwongo na kweli haimo ndani yake. Kwa hivyo kwa njia kumkiri, tunamkiri kwa kukubali sheria zake na amri zake. Tumukiri yule ambaye tumemkubali, tumemwamini, tumekubali amri zake, tumekubali sheria zake, tunazitunza ili tusije tukawa waongo, tunamkiri katika uongo. Kwa nini? Hebu sikia vile. Kwa hivyo tunapomkiri na vinywa vyetu, talanta ambayo tumepewa kumkiri, lazima tuwe tunashika amri zake, tusije tukawa tunamkiri bure. Kitabu ni cha Marko. Marko ni 7. Hebu sikia vile maandiko yanasema. Marko 7 na itaanzia mstari wake wa 6. Maandiko yanasema, akawaambia, Isaya alitabiri vema juu yenu ninyi wanafiki. Kwa hivyo kuna wanafiki ambao walitabiriwa na Isaya na Yesu anakoti Isaya. Wanafiki ni kina nani? Hypocrites. Inasema kama ilivyoandikwa, watu hawa uniheshimu kwa midomo. Kwa hivyo kuna watu ambao wanamheshimu Yesu, wanamheshimu Mungu kwa midomo. Lakini shida iko wapi? Watu hao uniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Kwa hivyo kuna watu ambao wanamkiri Yesu kwa midomo, wanamheshimu Yesu kwa midomo, lakini mioyo yao iko mbali na Yesu, iko mbali na Mungu. Kwa nini? Ni kwa sababu wanafundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu, na maandiko yanasema wanamwabudu bure. Kwa hivyo kuna watu walio katika ibada za bure wakidai kumkiri Yesu, wakidai kumtaja Yesu, wakidai kumkiri Mungu ili waokolewe. Kumbe wako katika ibada za bure na kumkiri kwao ni bure. Kwa nini? Hebu sikia ninyi, mstari wa 8, ninyi mwaiacha amri ya Mungu na kuyashika mapokeo ya wanadamu. Unaona? Kwa hivyo kuna watu ambao wanamwabudu Mungu bure wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Nini wamefanya? Wameiacha amri ya Mungu. Wameiacha amri ya Mungu na kuyashika mapokeo ya wanadamu. Na ndio maana watu wengi siku ya leo wamekataa amri ya Mungu, wamekataa amri za Mungu. Wengine wamekataa amri ya Mungu ya pili inayosema usijifanyie sanamu ya kuchonga. Amri ya pili, kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 4 mpaka mstari wa 6 katika Biblia, enda usome. Maandiko yanasema usijifanyie sanamu ya kuchonga, wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha 3 na cha 4 cha wanichukiao, Nami na warehemu maelfu elfu ya wanipendao na kuzishika amri zangu. Kwa hivyo kuna watu ambao wanamchukia Mungu, na Mungu anasema wote ambao wanachonga sanamu na wale ambao wanainamia sanamu, sanamu ya Maria, ya Yusufu, ya Yesu, sanamu mfano, kitu ambacho kimechongwa kinaitwa Yesu na si Yesu, ni mfano wake. Kitu kimechongwa kinaitwa Mariamu na si Mariamu, ni mfano wake. Alafu watu wanainamia, wengine wanapigia magoti, wanaabudu, wanasujudia. Mungu anasema wanamchukia. Ndio wanaweza kuwa wao wajui kwamba wanamchukia Mungu, lakini kulingana na Mungu anasema hao wanamchukia, maana ibada ya Mungu si ya sanamu. Kwa hivyo wale ambao wako katika ibada ya sanamu, maandiko anasema ya kwamba wanamkiri bure, wanamheshimu kwa midomo bure, maana wameacha amri ya Mungu na kushika mapokeo yao. Wamechukua mapokeo ya sanamu, wameingiza kanisani, wanaabudu. Kuna wale pia wameacha amri ya Mungu ya pili, ya nne, samani, ya Sabato. Mungu anasema ikumbuke siku ya Sabato itakaze, siku sita fanya kazi, utenda mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Lakini siku ya leo watu wamekataa Sabato ya Mungu, wamejiwekea sabato zao, maana Sabato tumeambiwa ni ya Bwana Mungu wako. Wamejifanisha na Mungu, wamesema hata wao ni miungu. Kwa nini? Maana kama vile Bwana Mungu aliweka siku yake ya ibada, siku ya sabato yake, na wanaweka sabato yao, wakajifanya miungu. Kwa hivyo ina maana kwamba tunaweza kuwaabudu, maana wameweka siku yao. Yaani wao na Mungu ni sawa sawa tu. Mungu akiweka siku yake, wao wanaweka yao, maana wao ni Mungu. Kwa hivyo wanamheshimu kwa midomo, lakini mioyo yao iko mbali na Mungu. Wanafundisha mafundisho yaliyo maagizo wanadamu. Mungu akiweka siku yake ya Sabato, ya siku ya saba, ya Jumamosi, wao wanaweka yao. Wengine wanaweka Ijumaa, wengine wanaweka Jumapili, wengine wanasema hata tunaweza weka hata kama ni Jumatatu, haijalishi. Yaani wanaweka mawazo yao kwa Biblia, si vile Biblia inasema. Mungu akisema kumbuka, inamaanisha ipo, haimaanishi wewe uweke yako. Kwa hivyo Mungu amepeana talanta pia ya kutaja na kutangaza talanta ya kinywa, ya kuzungumza, ili tutangaze fadhili zake aliyetuita kutoka gizani akatuleta katika nuru yake ya ajabu. Petro wa kwanza. Kinywa cha kutangaza habari zake Kristo. Petro wa pili, wa kwanza, samani, Petro wa kwanza 2 na mstari wake ni wa 9. Maandiko anasema bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Kwa hivyo Yesu alituita kutoka katika giza, na anapotuita kutoka katika giza, anapotuleta katika nuru yake ya ajabu, anatuita ili tutangaze fadhili zake na kuonyesha upendo wake, jinsi ulivyo mwingi, jinsi anavyoita watu katika ibada yake ya kweli, kuita watu waachana maovu, wajitenga na maovu na kumcha Mungu kwa njia ya kushika amri zake, na kuita watu wamwabudu Mungu wa kweli aliyeumba mbingu na nchi katika sabato yake. Maana aliweka sabato kama ishara ya uumbaji, kuonyesha yeye ndiye Mungu muumbaji. Na tuonye watu dhidi ya Babeli ya mwisho duniani. Bila shaka ni upendo wa Yesu, ili kwamba waonywe watu waonywe dhidi ya ibada ya Babeli ambayo ni ibada ya mnyama, sanamu ya mnyama, alama ya mnyama na hesabu ya jina la mnyama. Watu wengi hawaoni upendo wa Yesu katika kuonya watu na kuonyesha mnyama ni nani, kuonyesha watu mnyama ni nani, sanamu yake ni nini, alama yake ni nini, na hesabu ya jina lake ambayo ni 666 ni gani. Watu waone upendo wa Yesu katika jambo hilo, lakini ni upendo wa Yesu mkubwa watu kutahadharisha watu kuhusiana na ibada ya mnyama, na watu wajue mnyama ni nani.
Na sanamu ya mnyama ni nini? Ambayo inakuja kuelekeza watu katika ibada hiyo ya mnyama, na watu waabudu sanamu ya mnyama, na watu wapokea alama mnyama. Kwa hivyo watu wakionywa watajihadhari ili wasije wakaingia katika hatari kubwa ya kuangamia, ya kupokea mapigo saba ambayo tuliona, na baadaye kuangamizwa na moto na kiberiti. Kwa hivyo ni upendo wa Yesu ili watu waonywe. So Mungu ametupatia kinywa cha kupeana ujumbe huo na kupeana maneno ya kujenga watu, lakini siku ya leo watu wanatumia kinywa kwa njia ambayo haifai. Wanatumia talanta ya kuzungumza kwa njia ambayo haifai. Wengine wanatumia talanta hiyo kwa njia ya kusengenya wengine, na watu ambao wanasengenya wengine waingii mbinguni. Hebu sikia Zaburi. Wengine wanatumia kinywa chao kutukanana, kutusi wengine. Watukanaji waingii mbinguni. Hebu sikia kwanza ni kuonyesha wanaosengenya hawaingii mbinguni. Kwa hivyo lazima tujihadhari vile tunatumia talanta ya kinywa kusengenya wengine. Talanta tumepewa ya ili kutangaza fadhili zake aliyetuita kutoka katika giza, kutangaza habari za Yesu, habari za ukombozi. Kitabu cha Zaburi 15 na maandiko yanasema, na nitasoma Zaburi 15, nitasoma kuanzia mstari wake ni wa kwanza. Maandiko yanasema, Bwana, ni nani atakayekaa katika hema yako? Ni nani atakayefanya maskani yake katika kilima chako kitakatifu? Kitaka kuelewa mlima wa Mungu mtakatifu ama kilima cha Mungu kitakatifu ni nini? Unaweza soma Waebrania 2:22 na 23. Takuonyesha ni Yerusalemu ya mbinguni, mlima Sayuni. Yerusalemu ya mbinguni, si hapa duniani. Kwa hivyo tunaulizwa, nani atakayekaa huko? Nani atakayeingia huko mbinguni? Nani atakayekaa katika hema ya Mungu? Akae pamoja na Mungu katika hema yake ya mbinguni. Maandiko yanasema mstari wa pili, ni mtu aendaye kwa ukamilifu na kutenda haki, asemaye kweli kwa moyo wake, wala hakumtenda mwenziwe mabaya, wala hakumsengenya jirani yake. Kwa hivyo wale ambao wataingia mbinguni ni wale ambao kusengenya majirani. Kwa hivyo hakusengenya jirani yake. Lakini siku ya leo watu wanatumia kinywa kwa kusengenya wengine. Kwa hivyo watu wa Mungu hawafai kusengenya. Watukanaji hapa, hata mtoto wako hufai kumtusi, hufai kumtukanana. Matusi, hebu sikia. Pia watu wanatumia kinywa vibaya kwa kutusi wengine na kutoa matukano. Marko 7 mstari wake 21. Maandiko yanasema, kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya. 1, uasherati, wivi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, ila, ufisadi, kinjicho, matukano. Watu wanatukanana na nini? Kinywa. Kwa hivyo watu wanatumia talanta hiyo. Na maandiko yanaendelea kusema kiburi, upumbavu, haya yote yaliyo maovu yatoka ndani, nayo yamtia mtu unajisi. Kwa hivyo hata matukano yanatia mtu unajisi na yanatoka ndani ya moyo. Kwa nini? Kile ambacho kinajaza moyo wako ndicho ambacho utadhihirisha kwa kuzungumza ama kwa kutenda. Wapi? Mathayo 12. Kwa hivyo lazima tutumie talanta ambazo Mungu ametupatia kwa njia nzuri, kwa ajili ya utukufu wa jina lake, si kwa ajili ya kumuinua shetani, bali kwa ajili ya kumuinua Kristo. Maandiko yanasema, hebu kwanza nisome hii ili nikuonyeshe. 12:34 kitabu cha Mathayo. Maandiko yanasema, enyi wazao wa nyoka. Nyoka ni nani? Ufunuo 12 mstari wake ni wa 9. Yule nyoka akatupwa, yule nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani. Kumbe nyoka ni Shetani. Enyi uzao wa nyoka, yani uzao wa Shetani, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Kwa hivyo mtu mbaya hawezi kusema mema, maana kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo wake. Kwa hivyo kile ambacho kinajaza moyo wako ndicho utakachonena. Mtu Mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya. Kwa hivyo kinywa chetu kinafaa kuzungumza mema yanayomuinua Kristo, yanayomtukuza Mungu wa mbinguni, lakini si kuzungumza mabaya. Tutasemaje mema tukiwa wabaya? Ili tuseme mema na yanayosaidia kuvuta watu kwa Kristo. Hebu sikia. Kwanza ni kuonyesha kwamba Yesu hakuonekana. Wengine wanatumia kinywa kuzungumza, wanatumia kusema uongo. Hebu sikia, mfano wetu ni Yesu. Petro ni wa kwanza 2:21. Maandiko yanasema, kwa sababu ndio mlioitiwa, maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu, akawaachia kielelezo mfuata nyayo zake. 22. Yeye hakutenda dhambi, wala ila haikuonekana kinywani mwake. Ya kunena ila. Guile was not found in his mouth. Hakunena ila, hakuongea uongo na ujanja. Wengine wanatumia ujanja katika vinywa vyao ili kunyang'anya watu. Na kinywa tu, mtu anakudanganya ili akunyang'anye, ila haikuonekana kinywani mwake. Mwingine anaenda kushuhudia jirani yake uongo. By the way, hiyo ni kuvunja amri ya Mungu. Amri ya Mungu, katika amri 10 za Mungu kuna moja ambayo inasema usishuhudie jirani yako uongo. Fungu gani? Kitabu gani? Kitabu cha Kutoka 20 mstari wake wa 16, amri ya 9 inasema usishuhudie jirani yako uongo. Lakini kuna watu ambao wanatumia kinywa, anaenda kushuhudia uongo. Analipwa pesa mingi, anaenda kotini, anaenda kushuhudia uongo. Mwingine ameitwa kwa chifu, anaenda kushuhudia uongo. Kwa hivyo Mungu hataki tushuhudie uongo. Vinywa vyetu tutumie talanta ya vinywa vyetu kwa njia nzuri. Alafu ili tuseme mazuri, hebu sikia Wakolosai, tunafaa kufanya nini? Ndani ya mioyo yetu inafaa kuwa na nini ili tuseme yanayomtukuza Mungu? Maandiko yanasema katika kitabu cha Wakolosai 3:16, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Kwa hivyo ili tuseme mazuri na ili kwamba tunene maneno ya kumtukuza Mungu na kuvuta watu kwa Kristo, lazima neno la Kristo, neno la Mungu lijae ndani ya mioyo yetu kwa wingi katika hekima yote. Kwa hivyo lazima tuwe na hekima ili katika kuzungumza kwetu tuwe pia na hekima ya kuzungumza, neno la Mungu likiwa ndani yetu. Waefeso. Kwa hivyo talanta ya kinywa watu wameitumia vibaya. Waefeso 4, na naomba nisome mstari wake wa 29. Maandiko yanasema, neno lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Kwa hivyo hakuna neno lolote lililo hofu linafaa kutoka vinywani mwetu. Nafaa kutoa neno lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwapatie neema wanaotusikiliza. Talanta ingine ambayo watu wametumia vibaya na wamekuwa na tamaa nayo sana ni talanta ya fedha. Mungu anasema fedha na dhahabu na vyote viunjazavyo ulimwengu huu ni vyake, maana ni yeye aliyeviumba. Lakini hata ingawa shetani amechukua mali za dunia na kudai kupea watu ili wavitumie kwa ajili ya kutokumtukuza Mungu, ili wamtukuze shetani. Kwa hivyo Mungu pia amepeana talanta ya fedha, na hizo fedha tutoe kwa ajili ya kufadhili kazi ya Mungu, kwa ajili ya kusaidia maskini. Tunapokidhi mahitaji yetu, pia tusaidie katika kazi ya Mungu, si kwa ajili ya kuishi sisi maisha ya luxurious, maisha ya kujifurahisha sana, huku maskini wakiumia na njaa, huku maskini wakikosa mahitaji yao ya kawaida tu. Wamekosa nguo, wamekosa hata mahali pa kulala, wengine wamekosa chakula, na huku tunajirudishia, tunarudika utajiri, tunajiwekea mamilioni na mabilioni ya pesa na utajiri wa dunia hii, tukisahau maskini na kutowajali na kutojali kazi ya Mungu. Tumepewa talanta hiyo ili tufanye kazi ya Mungu. Sasa hii ni kwa watu wa Mungu ambao wamejiunga na kanisa la Mungu. Naomba nisome quotation kadhaa tu kama tatu za Roho Nabii, alafu nimalizie pale. Na naomba nisome kitabu kinaitwa Early Writings. Wale ambao wa kanisa la Mungu wanaelewa naposema Roho Nabii ni nini. Jiunga na kanisa la Mungu utaelewa nini kinaitwa Roho Nabii. Hata ingawa nilizungumzia kidogo tu kwa ufupi katika fundisho la sehemu ya kwanza katika kukesha. Naomba nisome Early Writings page 48 paragraph 2. Maandiko ya awali ukurasa wa 48 ubeti wa pili. Topic inaitwa Word to the Little Flock, ama neno kwa kundi ndogo. Na naomba nisome Early Writings page 48 paragraph 2, inasema dear brethren. Kwa hivyo wanaozungumziwa hapa ni ndugu katika imani. Kwa hivyo hata hapa na si ndugu katika imani. The Lord gave me a view, January 26, 1850, which I will relate. I saw that some of the people of God are stupid and dormant, and but half awake. They do not realize the time we are now living in, and that the man with the dirty brush has entered, and that some are in danger of being swept away. Kiswahili. Kiswahili. Nilionyeshwa ama niliona ya kwamba baadhi ya watu wa Mungu ni wapumbavu na wadumavu. Baadhi ya watu wa Mungu ni wapumbavu na wadumavu, na wameamuka tu nusu nusu. Kwa hivyo hawajaamuka kabisa, hawaelewi majira tunayoishi saa hii, hawaelewi. Na kwamba mtu mwenye ndekio chafu, yule ambaye haelewi hiyo lugha ya ndekio chafu, enda usome habari zake katika ndoto ya mtu anaitwa William Miller katika kitabu kinaitwa Early Writings ukurasa wa 81. Ameingia mtu mwenye ndekio chafu, ameingia na wengine wako katika hatari ya kufagiliwa nje. Kwa hivyo kuna watu wako katika hatari ya kufagiliwa nje. Watu wa Mungu wanaelewa hiyo lugha ya kufagiliwa nje. I begged of Jesus to save them, to spare them a little longer, and let them see their awful danger, that they might get ready before it should be forever too late. Nilimsihi Kristo ili kupata kuokoa na ili apate kuokoa na aweze kuwapatia nafasi kidogo tu, and let them see their awful danger, na waweze kuona hali yao ya hatari kubwa, waweze kuona hali yao. Inaendelea kusema that they might get ready before it should be forever too late. Kwa hivyo anasi ya kwamba Yesu apate kuwajali kidogo na apate kuokoa.
ili wapate kuona hali yao ya hatari na ili wapate kujiandaa kabla hawajachelewa milele. The angel said, destruction is coming like a mighty whirlwind. Malaika alisema ya kwamba maangamivu yanakuja kama upepo wa kisulisuli. I begged of the angel to pity and to save those who loved this world, who were attached to their possessions and were not willing to cut loose from them and sacrifice, to speed the messengers on their way to feed the hungry sheep who were perishing for the want of spiritual food. Ati nilimusi malaika ili apate kuwahurumia na kuwaokoa wale ambao walipenda ulimwengu huu, walioshikilia mali zao na wakuwa tayari kuzitoa na kuzitoa kafara ili kuharakisha wajumbe kupeleka ama kulisha wale kondoo walio na njaa na walikuwa wanaangamia kwa kukosa chakula cha kiroho. Kwa hivyo kuna kondoo wa Yesu ambao wamepotea, ambao wamekosa chakula cha kiroho na wanahitaji kupewa chakula cha kiroho ili wasije wakaangamia. Na kuna wale ambao wameshikilia mali za dunia. Kuna wajumbe ambao wamepewa ujumbe na kuna wale nao wamepewa mali za dunia ili watoe kafara mali zao kwa wajumbe walio na ujumbe ili wapelekee wale kondoo ambao wanaangamia kwa kukosa chakula, walio na njaa na kiu ya haki, ili wakapate kushibishwa, wasije wakaangamia na kufa kwa ajili ya kukosa chakula cha kiroho. 49 ubeti wa kwanza, Early Writings. As I viewed the poor souls dying for want of present truth, and some who profess to believe the present truth were letting them to die by withholding the necessary means to carry forward the work of God. Nilipotazama nafsi maskini zinazokufa kwa kukosa chakula ama ujumbe wa wakati, ambao tuliona ujumbe wa wakati ni ujumbe wa malaika watatu, na baadhi ya wale waliojidai kuamini ukweli wakati huu walikuwa na waachilia wafe kwa kushikilia mali ama vitu ambavyo Mungu amewapatia ama pesa ambazo Mungu amewapatia kwa ajili ya kuendeleza kazi yake Mungu. The sight was too painful and I begged of the angel to remove it from me. Jambo hilo machoni pa nabii lilikuwa ni la uchungu, na anasema nikasi malaika aliondoe machoni pangu. I saw that when the cause of God called for some of their property, like the young man who came to Jesus in Matthew 19 verse 16 to 22, they went away sorrowful, and that soon the overflowing scourge would pass over and sweep their possessions away, all away, and then it would be too late to sacrifice earthly goods and lay up a treasure in heaven. Niliona wakati kazi ya Mungu iliitisha baadhi ya vitu vyao. Niliona kwamba wakati kazi ya Mungu iliitisha baadhi ya vitu vyao, Wengine kama yule kijana tajiri aliyekuja kwa Yesu katika kitabu cha Mathayo 19 na mstari wake wa 16 mpaka 22, walienda zao kwa huzuni na kwamba hivi karibuni mali zao zitafagiliwa, na kwamba wakati zitafagiliwa watakuwa wamechelewa milele kutoa mali zao za ulimwengu huu kafara kwa ajili ya kazi ya Mungu na kuweka mali zao katika hazina ya mbinguni. Kwa hivyo kuna wengi ambao watajipata wamechelewa wakati mali zao zitafagiliwa, na watakuwa wamechelewa kuweka hazina yao mbinguni. Kwa hivyo tunapotoa mali zetu kwa ajili ya kazi ya Mungu, tunaweka hazina yetu mbinguni. Then again was held up before me those who were not willing to dispose of this world's goods to save perishing souls by sending them the truth, while Jesus stands before the Father pleading his blood, his sufferings and his death for them. And while God's messengers were waiting, ready to carry them the saving truth, that they might be sealed with the seal of the living God. It is hard for some who profess to believe the present truth to do even so little as to earn the messengers God's own money that he has lent them to be stewards over. Kwa hivyo alafu nikaonyeshwa ama ikaletwa mbele yangu wale ambao wakuwa tayari kupeana ama kutoa mali za dunia hii ili kuokoa roho ama nafsi zinazoangamia kwa kutuma wajumbe ama kutuma ujumbe wa wakati huu, wakati Yesu anaposimama mbele ya Baba akisii na damu yake, mateso yake na kifo chake kwa niaba yao. Na wakati wajumbe wa Mungu walivyokuwa tayari kupeleka ujumbe wa kuokoa nafsi za wale ambao wanaangamia, na ili kwamba waweze kutiwa muhuri, muhuri wa Mungu aliye hai, ambao tutakuja kuangalia muhuri ni gani. Ilikuwa ni ngumu kwa baadhi ya wale ambao wanajidai kuamini ukweli wa wakati huu kufanya hata jambo ndogo tu, kupeana pesa ambazo Mungu amewapatia, pesa za Mungu ambazo amewapatia, kupeana kwa wajumbe ama kwa mikononi mwa wajumbe walio na ujumbe wakati, ili kwamba waweze kupeleka ujumbe wakati, mali ambazo Mungu amewapatia ili wawe mawakili kwa mali hizo na fedha hizo. 50 ubeti wa kwanza, Early Writings. I saw those who are not interested in the cause of God on earth can never, sorry, naomba nianzie pale juu kidogo. 50 ubeti wa kwanza. The suffering Jesus, his love so deep as to lead him to give his life for man, was again held up before me. Also the lives of those who profess to be his followers, who had this world's goods, but considered it so great a thing to help the cause of salvation. Mateso ya Yesu, upendo wake mwingi uliomsukuma kupeana maisha yake kwa ajili ya mwanadamu, uletwa mbele yangu.
Pia maisha ya wale ambao walijidai kuwa wafuasi wake, waliokuwa na mali za dunia hii, walioona kuwa ni jambo kubwa kusaidia katika kazi ya wokovu. The angel said, can such a enter heaven? Malaika akasema, je, watu kama hao wanaoshikilia mali za dunia hii wanaweza ingia mbinguni? Another angel answered, malaika mwingine akajibu, no, never, never, never. Those who are not interested in the cause of God on earth can never sing the song of redeeming love above. Malaika mwingine akajibu, hapana, kamwe, kamwe, kamwe. Wale ambao hawapendezwi na kazi ya Mungu hapa duniani hawawezi kuimba wimbo wa upendo wa ukombozi mbinguni. I saw that the quick work that God was doing on earth would soon be cut short in righteousness, and that the messengers must speed swiftly on their way to search out the scattered flock. Niliona kwamba kazi ya Mungu ambayo Mungu alikuwa anafanya hapa duniani hivi karibuni inaenda kukatwa kwa ufupi na kwa haki, na kwamba wajumbe wa Mungu wanafaa kuharakisha kwa haraka ili kupeleka ili kwenda kutafuta kondoo waliopotea. And angel said, are all messengers? Another answered, no, no. God's messengers have a message. Malaika akasema, je, wote ni wajumbe? Malaika mwingine akajibu akasema, hapana, hapana, wajumbe wa Mungu wako na ujumbe. Kwa hivyo kuna wale ambao ni wajumbe wa Mungu wamepewa ujumbe. Kwa hivyo si wote ambao ni wajumbe. Wengine ni mali za dunia wamepewa ili wakabidhi kwa wajumbe, wajumbe wapeleke ujumbe. I saw that cause of God had been hindered and dishonored by some traveling who had no message from God. Hiyo ni Early Writings page 50 paragraph 2. Niliona kwamba kazi ya Mungu ilikuwa imezuiwa na kutoheshimiwa kwa wale ambao wanasafiri wakiwa hawana ujumbe, waliokuwa wanasafiri wakijai kupeleka ujumbe na wana ujumbe wa wakati huu. Such will have to give an account to God for every dollar they have used in traveling where it was not their duty to go. Kama wale ama kama hao ama watu kama hao ambao wanasafiri na wana ujumbe wa wakati, wana ujumbe wa Mungu, wakidai kwamba ni wajumbe, watatoa hesabu yao kwa Mungu kwa kila pesa ama kila shilingi ama kila dola waliotumia kwa kusafiri mahali ambapo haikuwa ni wajibu wao kwenda. Because that money may have helped on the cause of God, kwa maana pesa kama hiyo ingetumika kwa ajili ya kukusaidia katika kazi ya Mungu. And for the lack of spiritual food that they may have been given them by God's called and chosen messengers. And they had the means, souls have starved and died. Kwa hivyo, kwa maana hiyo pesa ingetumika kwa ajili ya kusaidia katika kazi ya Mungu na kusaidia katika kupeana chakula cha kiroho ambacho kinakosekana na ambacho chakula hicho kingepeanwa na wajumbe wa Mungu walio na ujumbe wa wakati ambao wameteuliwa na Mungu kupeana ujumbe huo. Kama wangekuwa na means ama fedha, za kufanya hiyo kazi, wao wajumbe wa Mungu. Kwa sababu gani? Nafsi nyingi zimekufa kwa kukosa chakula. I saw that those who have strength to labor with their hands and help sustain the cause were as accountable for their strength as others were for their property. Wale pia wako na nguvu ya kufanya kazi, naona ujumbe wa wakati huu, hawana ujumbe wa wakati huu, lakini Mungu amewapatia nguvu ya kufanya kazi. Maandiko anasema pia watatoa hesabu yao mbele za Mungu, kama vile wale walio na mali za dunia hii watatoa hesabu yao mbele za Mungu. Kwa hivyo wale ambao wamepewa nguvu ya kufanya kazi wanahitajika wafanye kazi ili wapate vya kutoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kwa hivyo baadhi ya watu wa Mungu, neno la Mungu linasema baadhi ya watu wa Mungu ni wapumbavu na wadumavu, na wameamka nusu nusu, hawajui wakati tunaoishi, wakati ambapo wanafaa kutoa mali zao. Wengine wanafaa kufanya kazi na nguvu zao ambazo wamepewa ili wafadhili kazi ya Mungu. Na wale ambao wako na ujumbe wa wakati, wajumbe wa Mungu, wanahitajika kupeana ujumbe wa Mungu. Wanafaa kujitoa mwanga, wapeleke kazi ya Mungu, wapeane ujumbe wa wakati, ujumbe wa malaika watatu. Wanafaa kwenda kwa haraka, watafute kondoo wa Mungu ambao wamepotea, wawalete katika zizi la Bwana, katika nyumba ya Bwana ambayo ni kanisa lake. Sasa ninapomalizia, wajumbe nao walio na ujumbe hawafai kunyamaza. Hata wanapokosa means za kufanya kazi, bado wanahitajika kujitoa wafanye kazi ya Mungu. Lakini walio na mali za dunia hii nao wanahitajika kufadhili wale ambao wanapeana ujumbe wakati. Wanapeana ujumbe wakati. Kitabu, naomba nisome fungu moja, natumai kitabu cha Wafilipi kama sijakosea. Mungu anijalie neema ili nipate hilo fungu. Ama wacha kwanza nisome Warumi 2 ndio nzuri. Warumi 1, samahani. Warumi 1 naomba nisome Warumi 1 mstari wake ni wa 16. Walio na ujumbe, maandiko yanasema, kwa maana sionei aya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Kwa hivyo maandiko yanasema wajumbe wa Mungu hawafai kuonea aya Injili, maana ni uweza wa Mungu unaookoa, unaoleta wokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza, kwa watu wa Mungu kwanza, alafu kwa watu wa mataifa pia wanahitaji kuitwa na ujumbe huo. Wagalatia 1. Wagalatia 1 na mstari wake ni wa 10. Wajumbe wa Mungu wanafaa kuelewa, hawafai kuogopa wanapopeana Injili, hawafai kuonea aya Injili, kama vile Paulo anasema sionei aya Injili, maana ni uweza wa Mungu. Injili ni uweza unaokoa, ni uweza wa Mungu unaokoa na unaleta wokovu kwa kila aminie. Kwa hivyo ni kila atakayeamini hataokolewa, atakayeamini ujumbe wa wakati. Wagalatia 1:10, maana sasa je, ni wanadamu ninaowashawishi au ni Mungu? Au nataka kuwapendeza wanadamu? Kama ningekuwa hata sasa nawapendeza wanadamu, singekuwa mtumwa wa Kristo. Kwa hivyo wale ambao wanahubiri kwa kuwapendeza wanadamu, wale hawezi kuwa watumwa wa Kristo. Watumwa wa Yesu hawafai kuhubiri kupendeza wanadamu. Kwa hivyo tumepewa talanta ili tuzifanyishe kazi kwa ajili ya utukufu wa Mungu na kwa ajili ya kazi ya Mungu kipindi cha mwisho duniani, ujumbe wa malaika watatu. Hatujapewa talanta hata za mali za dunia hii ili tuishi maisha ya kujifurahisha ulimwengu huu ambao unapita na mambo yake inapita. Mwanadamu leo yupo, kesho hayupo. Sasa imagine umeweka mamilioni ya pesa benki, huku wajumbe nao wamekosa means za kufanya kazi ya Mungu. Wametamani sana, wako na zeal, wako na juhudi sana ya kazi ya Mungu, wajumbe wa Mungu wengi, baadhi ya wengi ambao nawafahamu, lakini wamekosa means za kufanya kazi ya Mungu. Wanafanya kila jitihada na kila juhudi kufanya kazi ya Mungu, lakini saa zingine inakuwa kazi ya Mungu ni ngumu kufanya. Kwa nini? Watu wa Mungu ambao wamepewa talanta hata ya fedha wameshindwa hata kutoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Na ili wajumbe wa Mungu wapeleke ujumbe, walio na ujumbe wa wakati, ujumbe wa malaika watatu wa kuonya dunia dhidi ya hatari ambayo inakuja mbele. Alama ya mnyama inakuja na hivi karibuni itawekwa, na watu wa Mungu wanahitaji kuonywa, watu wa ulimwengu wanahitaji kuonywa, ili kila mtu afanye uamuzi. Je, atakubali kuabudu mnyama ama ataabudu Mungu muumba wa mbingu na nchi? Kwa hivyo Mungu angependa nao wajumbe wa Mungu watoe ujumbe bila kuongopa, bila hofu yoyote. Hawafai kuonea haya injili na hawafai kuhubiri injili ili kupendeza wanadamu. Wanafaa kumpendeza Mungu, si wanadamu. Bwana atubariki tunapotafakari maneno hayo. Ningependa tuombe ili tuweze kumalizia pale, na Mungu atubariki sana tunapotafakari ujumbe huo. Mapenzi ya Mungu ni kwamba wajumbe wa Mungu watumie talanta ambazo Mungu amewapatia ili kufanya kazi ya Mungu. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uishie mahali pa juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu ya kutuonyesha ya kwamba umetupatia talanta wale walio katika nyumba ya Mungu na kanisa lako, na ili kwamba watumie talanta hizo kwa ajili ya utukufu wa jina lako, na ili kwamba wale ambao wamepewa talanta hizo, kila mmoja amepewa, ili kwamba ujumbe wa mwisho duniani, ujumbe wa malaika watatu, uweze kuwafikia wengi walio katika giza, na kondoo wa Yesu ambao wamepotea, na wengi wanaoangamia kukosa chakula cha kiroho, na ujumbe wa wakati huu Yesu ungependa wapate kuokolewa, na ungependa ufanye kazi kupitia kwetu na kupitia kwa talanta ambao umekabidhi kwetu. Wengine umewapatia talanta hata za fedha na mali za dunia hii ili watoe kwa ajili ya kazi yako. Wengine umewapatia ujumbe wa wakati ili wapeane ujumbe huo. Ole wa wale ambao wamepewa ujumbe wasipohubiri ujumbe huo, kama vile Paulo anavyosema, ole wangu nisipohubiri Injili. Tusaidie ili tuweze kuamka, ili tusije tukapotea milele, bado tukijidai kwamba tuko katika kanisa la Mungu. Bariki mtazamaji na wote ambao wanafuatilia mafundisho, na ili wasaidie kuamini neno lako na kulifuata jinsi lilivyo. Katika jina lako Yesu Kristo Bwana wetu ninaomba na hata kushukuru. Amina. Amina.